Dissolutions. And therefore, we are coming here today to seek your indulgence where possible. Credit to fishers and processors. A number of banks have agreed to.
Hawa viongozi unaona, Your Excellency, I think it is for the first time ever that they've held solidly together like this. It's never been like this. Siku zote huwa na pande pande mbili, vuta ni kuvute, na ni kwa mara ya kwanza wameshikana vizuri sana, very very solidly. Na I feel very encouraged kwa sababu they are issues driven, they are issues oriented. When they sit, they discuss issues that affect the people they lead. So Your Excellency, I want to assure you of our utmost support. Sisi tutafanya kazi ile ambayo umetupatia to better the lives and to unite the people so that we all can prosper. Kuna watu hapa ambayo wamesema Mishi ni Owen amesema, na I have also heard my brother Hassan say it so many times, wale ambao hawataki ni wao, sisi tuwataka, na kila wakikataa sisi tuko. Kukipungua huko sisi tuko tayari kufanya nini? Kujaza. So mimi yangu tu ni kupatia shukrani na kuhakikishia kwamba sisi kama watu wako tutafanya ile kazi ambayo umetupatia kwa kikamilifu na kiuadilifu, na tutaendelea kushikanisha viongozi wetu ili tuweze kusonga mbele kuanzia sasa mpaka 2027 mpaka 2032 going forward. Hiyo ni commitment tumechukua, na kama mtu kama ni mbaya mbaya, ama kama ni noma pia wache kwa nini, ndio hivyo.
Mimi kwanza nitake tu kukupatia imani juu ya viongozi wa Pwani. Sisi nataka utushike ukijua sisi ni wenzako sasa, ni wenzako 2027, ni wenzako kwenda mbele. Hilo ni jambo la kwanza. Ikiwa pengine labda ulikuwa unatushika lakini una wasiwasi, unaona labda sisi tutageuka, sisi hatugeuki, sisi hatubanduki. Kuzama na kuzuka, kupata kukosa, sisi tumeamua tutasimama na viongozi wetu Ali Hassan Joho, Mvurya, Kingi na wengine nyuma yako, na ni kwa sababu umetuonesha hisani. Hisani yani you have shown some goodwill to our people. Zile appointment ambazo umezifanya, we are not taking them for granted. Regime have come, so many regime Kuanzia Jomo Kenyatta the senior mpaka regime ya kufikia wakati huu, hakuna regime imemrecognize Mpwani kama regime ya His Excellency Dr. William Samoei Ruto. So tukiwa hapa tunataka kusema kwamba Amka Twende ni watu wanaoagana. Sisi tunataka kuagana na wewe. Walamu wanasema kindakindaki, yani tukiwa hapo kindakindaki, ya kwamba ujue kile utakachokuwa unachuma ama the seed you are going to put for the Coast region, ujue unaweka mbegu ambayo ni mbegu yako na ni mbegu ambayo italeta natija. Kwanza hilo nataka liwe katika nafsi yako. Ukikaa ujue uko na wanajeshi kutoka pwani, wanajeshi ambao hatugeuki sisi. Hata ukisikia nini, hata ukisikia oh, hata sijui at one time what, sisi hatugeuki, ni kisigino na kisigino hakigeuki, kinabaki vile kilivyo. Kwa hivyo haya maneno hao watu wadogo wadogo wakiamka usiku asubuhi ni William Ruto. Unajua mti wenye matunda lazima upigwe mawe. Ikiwa wewe hutajwi hata kwa mazuri hata kwa mabaya, ujue wewe uko na dosari, lakini ukisikia unatajwa ujue wewe uko na umuhimu. Kwa hivyo sisi watu wa pwani tutaendelea kumobilize watu for identification and thank you kuondoa mambo ya vetting. Watu wetu sasa wanaweza kupata vitambulisho vizuri bila shida. So mheshimiwa, sisi involve us in everything. Japokuwa tuko in different parties, but we are in the broad base and we have accepted and we will support you.
We cannot discuss many things if our economy is in shambles. So I'm very proud that today our economy, our currency is strong, our economy is good. And that is the reason why today we can now discuss how to build the roads. That is why we can even do the securitization, because we can go to the market and borrow at reasonable rates. There was no way we would have gone to the market if we had defaulted. Inflation ambayo ilikuwa 9.6%, inflation now is 3.5. Many people cannot believe it could happen. Foreign exchange reserves ambayo tulikuwa nayo was about 6 point something billion dollars. Now we are closing almost $10 billion of foreign exchange reserves. Dollar ambayo ilikuwa imefika 167, today iko 128, 129. The economy of Kenya in 2 years, we have overtaken Angola, we have overtaken Ethiopia. In 2022, our economy was number 8 in Africa, 8th largest. Today, we are the 6th largest economy in Africa. We must do something about the port of Mombasa to make it much more efficient. Imagine, we are making only 6 billion shillings. We can make 50 billion from Mombasa port. Why do you want us to make 6 billion when we can make 50? And we can employ more people. We can make the port much more efficient. We can connect the port to SGR. SGR will be making money. The port will be making money. We will be doing something better.